Kujizuia kutokana na hasara ya majanga mbalimbali umeachiwa wale wenye uwezo wa kifedha katika jamii. Mwihaki Njogu anatueleza ni kwa nini mwananchi wa kawaida hujitenga na kuchukua bima, huku akifafanua umuhimu wa wanaotoa huduma za bima kutumia teknolojia za kisasa kuboresha huduma hizo.
Ubora na manufaa ya bima umefikia tu 2% ya watu wote nchini Kenya, huku wengi wakitupilia mbali umuhimu wa kuwekeza katika kujizuia na majanga. Hii imechangiwa pakubwa na changamoto nyingi zinazoizunguka sekta hii, zikiwemo ukosefu wa maarifa ya kutosha kuhusu umuhimu wa bima, ukosefu wa bidhaa nafuu za bima na kukosa uwezo wa kifedha kukimu gharama ya bima. William Erio, mwenyekiti katika kampuni ya bima ya Zepri, amezungumzia umuhimu wa washikadau kuungana badala ya ubishi ili kuboresha sekta hii.
We do not have to proceed to offer our services in the same traditional way which we are used to. We need innovation, we need collaboration to see how we can work together and find out the new ways of dealing with the members. What are the expectations of the people? What is the market expected from us? Can we change our approach from selling to marketing so that we find ways of improving the situation?
Hope Murera, ambaye ni mkurugenzi katika kampuni hiyo hiyo ya Zepri, anasema kuwa ni wakati mwafaka kwa wanaotoa huduma za bima kujumuisha teknolojia ya kisasa ili kuongeza mapato katika sekta hii.
We know that it's only through technology, through collaboration, through emerging technologies that we'll be able to move the insurance sector to a space where it's contributing to the economic development and it's in its rightful space.
Licha ya changamoto kadha wa kadha zinazozizingira biashara hii, ni wakati murwa kwa wanaotoa huduma hizi kuhakikisha kuwa wametoa vifurushi vya bei nafuu ili wananchi waweze kujimudu. Mwihaki Njogu, KUTV.